Sababu iko dhana ya kumshambulia mdudu anapoonekana tu, kuanzia hata kwa watoto wadogo. Pengine wewe kama Wadudu Lovers una ujumbe gani kwa yoyote ambaye anakutana na mdudu?
Asante Bwana Kadoshi. Kwanza kabisa nipende kushukuru wewe binafsi, wewe kama mwandishi wa habari, kwa sababu umeonyesha au umetambua binafsi, umetambua umuhimu wa wadudu. Ni kitu ambacho hakijapewa kipaumbele hata kati ya waandishi wa habari wengi. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Natoa wito kwamba watu wote jamani, hawa wadudu tuweze kwanza tujiwekee mazoea ya kuwapenda wadudu, sio kuwachukia au kuwaogopa kupitiliza. Ukimwogopa sana mdudu ndio kiasi kwamba ukimwona unamwona kama ni adui. Yaani kuna mdudu mwingine hana madhara yoyote. Hang'ati, sio kama ataja kula nguo zako, sio atakuleta harufu mbaya, lakini mtu akimwona mdudu anachowaza ni mdudu ni mbaya, anamuua. Lakini sio sahihi, wadudu wote sio wabaya, labda kwa wadudu ambao ni waharibifu. Wadudu ambao hana madhara na wewe, usimuue mdudu. Mwache naye aishi, aende akatoa huduma ambazo nimezisema ambazo anazitoa wadudu. Ukiona swala anakatisha, dereva anampisha. Akiona simba anampisha, tembo anampisha. Lakini akiona dung beetles anapita pale na long down anaviringisha kinyesi chake, atakanyaga tu aende zake. Lakini ni vyema kama umemwona dung beetles pale anapita, basi mwache naye aishi.
Naam, ni sayansi na uhondo kuhusiana na kundi la wanyamapori hili la wadudu. Tuwapende wadudu, tuwathamini wadudu, na hii pengine ni kutokana tu na umuhimu wa kiikolojia, kiuchumi ambao walionao katika maisha ya mwanadamu na maisha ya kila siku. Neema, hamjawahi kufikiria kwamba sayansi ya wadudu au kuwepo kwa wadudu kunaweza kukawa ni zao jingine la utalii?
Tumefikiria sana, na hilo ni hasa baada ya kuanzisha hii maabara ya wadudu hapa TAWIRI. Kwa kweli tumepokea wageni wa aina nyingi sana kutoka ndani na hasa sasa nje ya nchi. Kuna ambao wanakuja kama scientist, wana sayansi kuja kujifunza, lakini kuna wengine ambao wanakuja na watalii. Tulipokea watalii kutoka Serengeti wakaja hapa wakaangalia wadudu wakaridhika, wakafurahi sana. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa kupitia hii maabara ya wadudu na wageni mbalimbali ambao wanaonyesha interest ya kuwajua wadudu, tunaona ni kwamba ni kweli kabisa hawa wadudu wanaweza kuwa ni zao mojawapo zuri na kubwa la utalii katika hifadhi zetu na maeneo mengine ambayo yamehifadhiwa. Kwa sababu tumejikita kwenye utalii wa wanyama wakubwa, wadudu tumewaacha chini. Lakini sasa tumeona tumejiridhisha kabisa kwamba hawa wadudu wanaweza wakawa ni zao kubwa la utalii katika hifadhi zetu. Watu wakaenda pale wakasoma, wakaona wadudu, wakawajua, na tutatengeneza ile field guide labda ya paki fulani, wadudu waliopo ni hawa. Anaweza kawaona kwenye kitabu, anaweza kawaona kwenye box, anaweza kawaona baadhi ya sample pale.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.